Mvua mara mwisho kuona sikumbuki hata zamani sana.
Mamia ya wakazi Samburu na Garissa wakabili tishio la kuangamia kwa njaa hivi karibuni kufuatia kiangazi cha muda.
Alipata simu mgeni kwa simu yangu, ndio akaanza kunichapa.
Mwanamume aliyeporwa mali ya thamani ya milioni ya pesa na mkewe sasa amlilia jaji mkuu kuifufua kesi aliyowasilisha mahakamani awali.
Unaomba chakula ya watoto, mara unaomba manguo ya watoto.
Uhasama waibuka tena Marakwet huku zaidi ya nyumba 100 zikiteketezwa. Karibu kwa taarifa zetu. Mimi ni Mashirima Kapombe na mtangazaji wa ishara ni Meresha Awiti. Eneo la mashariki ya kaunti ya Samburu linakabiliwa na tishio la baa la njaa iwapo mvua haitashuhudiwa hivi karibuni. Wakazi wa eneo wanasema hawajapata mvua kwa kipindi cha zaidi ya mwaka mmoja, huku mto Ewaso Ng'iro unaotegemewa ukiendelea kukauka. Lofty Matambo amerejea kutoka Samburu na sasa anaarifu kuhusu tishio hilo la njaa.
Nyuma ya miiba hii ni Leteku Kamaiso na nduguye wakizihangaikia nyoyo za mifugo wao. Wametembea na mbuzi hawa mchana mzima wakitafuta nyasi na maji bila mafanikio. Hali ndiyo hii katika eneo hili pana la Samburu Mashariki, bidhaa ya maji ikigeuka kuwa dhahabu inayosakwa na wakubwa kwa wadogo. Hili ni mojawapo ya mabwawa ambayo yamekauka kau katika eneo hili la Samburu Mashariki. Hivyo basi Leteku pamoja na wakazi wengine eneo hili hawana budi ila kutembea na mifugo wao kwa zaidi ya kilomita 40 wakitafuta bidhaa hiyo adimu, bidhaa ya maji, ili angaa mifugo wao na wao wenyewe waweze kuishi kuiona kesho. Anga ikisalia kavu ni zaidi ya mwaka sasa tangu alipopata tone la mwisho la maji ya mvua.
Mvua mara mwisho kuona sikumbuki hata zamani sana.
Wakazi sasa imebidi kuhamisha manyata zao kwa umbali wa takriban kilomita 200 ili kutafuta majani mabichi na maji kwa ajili ya mifugo na watoto wao wadogo ambao tayari wameanza kuyahisi makali ya ukame.
Nimetoka Waso na karibu na Eltingai. Sisi nimekuja kwa huko. Nimekuja kutafuta nini ile kitu ya mbuzi.
Hiyo maji wakati mwingine tunategemea, lakini kwa wanyama huwa wanakunywanga ile ya Waso. Sasa in case kama Waso imeisha, hakuna tena mahali ingine maji itapatikana.
Mto Ewaso Ng'iro umekauka katika maeneo mengi na kuacha wakazi waishio kuyategemea maji yake taabani. Wakati wakazi wa Samburu Mashariki wakilikodolea macho janga la ukame, maeneo mengine kama Nairobi na Narok yamekuwa yakipokea mvua kupita kiasi na hata kusababisha maafa. Maji ambayo huachwa yapotelee mbali badala ya kuhifadhiwa na kuokoa maeneo yanayokumbwa na ukame kama kaskazini mwa nchi. Hii ikiwa ni hali inayojirudia mwaka baada ya mwaka bila kitengo cha kupambana na majanga nchini pamoja na Wizara ya Maji na Unyunyiziaji yake Eugene Wamalwa ikionekana kuendelea kulaza damu na kushindwa kujifunza kutokana na makosa ya awali. Lofty Matambo, KTN Leo, kutoka kaunti ya Samburu.
Tishio hilo limeenea hadi kaunti nyingine za eneo la kaskazini mwa taifa, mfano Garissa na Isiolo. Katika kaunti ya Garissa, wakazi waliozungumza na KTN wamesema tayari wamepoteza mifugo na hofu yao ya kuangamia zaidi inakuwa siku baada ya siku. Hamza Yusuf alizuru eneo la Dertu na hii hapa taarifa yake.
Taswira hii ndio inakukaribisha hapa. Utahitaji moyo mkuu kuvumilia haya, kwani mizoga ya mifugo imetapakaa. Kisa na maana, maji na nyasi ni vitu vilivyoadimika.
Mbuzi ile nakufa kiasi yake si kidogo, na akizidi kidogo namna hii, sijui kama hata atabaki.
Picha kama hii si geni katika maeneo ya Wajir, Garissa na Mandera. Ishara ya kutambua kiangazi katika maeneo ya mashinani ni vumbi iliyoandamana na upepo mkubwa, hali kadhalika ndege hawa kupaa kwa kikundi. Mvua iliyonyesha msimu uliopita haikutosheleza mahitaji, na mara nyingi kuna ushindani kati ya wanyama na binadamu. Kina mama hawajasazwa na hali hii, Wengi wao hutembea masafa marefu kutafuta matone ya maji. Kwa mfano, mama huyu ni mjamzito, anaelekeza ngamia wake kutafuta maji katika kisima kilicho mbali, kwani hapo karibu kisima walichokuwa wakitumia kimekauka. Dinei Bile ni mkazi wa eneo la Gurufa, kaunti ya Garissa. Hapa anajaribu kuminua ndama wa pekee aliyesalia naye katika boma lake. Anatueleza kwamba siku kadhaa zimepita tangu kupata maji, na kulingana naye, endapo hali hii itaendelea, basi hana shaka ndama atafariki.
Ile maji tunapata kidogo ni kitu kama gerjeni 2, hata watoto hatoshi. Sasa ikikaa muda kama siku 3 ndo tunapatia maji kidogo ng'ombe.
Sasa tunataka msaidizi wafikishe sisi kwa haraka, ambayo vile kutengeneza mabomu ya boholi mbili. Taabu yetu iko hiyo.
Tulizungumza na mwakilishi wa eneo hili Shafa Mohamed Odhowa aliyetueleza kwamba kwa ushirikiano wa serikali ya kaunti ya Garissa wametoa magari ya kuteka maji sehemu hizo ili kufikia wanaokumbwa na tatizo hili.
Tukaripoti kwa county chief officer ya water, wakatuma emergency water booster ya kusaidia town. Mpaka saa hizi tangu siku ile mpaka leo hiyo water booster iko kwa kijiji.
Kilichosalia kwa jamii za hapa ni kuomba Maulana ili mvua inyeshe, kwani mifugo ndio kitega uchumi. Ni wakati wa kiangazi na hii ndiyo hali ya kaskazini mashariki. Ingawa mja hana uwezo wa kudhibiti janga kama hili, wanachotaka wakazi ni angalau serikali ya kitaifa pamoja na ya kaunti kuokoa mamia ya mifugo zinazofariki kila uchao. Hamza Yusuf, KTN News, Garissa.
Huku Wakenya wakiadhimisha miaka 5 baada ya kujipatia katiba mpya, miswada minne muhimu kuipa sekta ya usalama sheria mpya na hasa idara ya polisi bado inaendelea kukumbwa na changamoto, na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Hussein Mohamed, ukurasa mpya uliotarajiwa na Wakenya unaonekana kuwa utachukua muda zaidi.
Mwaka wa 2007 dau la taifa la Kenya lilionekana kuyumbayumba na hata kuzama, huku ukabila na hata dhuluma zikiwapokonya Wakenya amani na badala yake kuwavisha madhila na kero. Baada ya Wakenya zaidi ya 1000 kuuawa, kamati maalum zilizochunguza vurugu za baada ya uchaguzi mkuu zilipendekeza kwamba idara ya usalama hasa polisi zifanyiwe marekebisho ili kuwa huru. Kamishna wa polisi alituhumiwa kuathirika kwa shinikizo za kisiasa. Zaidi ya mapendekezo 200 yalitolewa ili kufungua ukurasa mpya katika idara ya polisi. Miaka 5 baadaye, miswada minne muhimu iliyofika bungeni bado haijaangaziwa kwa kina.
We still believe that there isn't much change with regard to how the police use the power they have been given, either the power of the gun or the power to detain you and what they do with you when they detain you. We haven't seen much change. We actually worried that as we head towards 2017 general elections, things might become worse.
The security sector in this country is the least changed post 2010 constitution.
Kwa mfano, mswada wa taifa kuhusu uchunguzi wa mili almaarufu National Coroner Service Bill, bado washikadau wanasema umekuwa ni kizuizi kwa matokeo ya uchunguzi, ima watu wanaopotea au vifo ambavyo vimedhihirika nchini.
You still have evidence that there are officers in the National Police Service who are killing with impunity.
Hatujaona uongozi kamilifu, hatujaona kutii kwa katiba na bunge, hatujaona bunge ikifanya kazi yake kuambatana na katiba mpya. Tumeona bunge ambalo linaendeleza yale mambo ambao Wakenya walikataa na walipoipigia kura katiba mpya.
Mswada wa tume ya huduma wa polisi National Police Service Act pia umekuwa ukipingwa kwa muda, jambo ambalo linaendelea kuzua mtafaruku. Aidha, mswada huo umeibua hisia mseto kwa sababu uliundwa kuipa afisi ya inspekta mkuu uhuru wa utendakazi, huku tume ya huduma kwa polisi ikisalia bila mabawa. Huku Wakenya wakionekana kutaka suluhu ya haraka, uchujaji wa maafisa wa polisi umefanywa, lakini umeonekana kujawa na dukuduku nyingi.
I'll tell you very honestly.
I do not feel that vetting as it is being done now has any indication of becoming a deterrent to police abuse of their powers.
I beg to move. I beg to move.
Kauli ya bunge hapo juzi ya kutaka muda zaidi inaelezea changamoto zinazoikumba serikali katika utekelezaji wa katiba mpya. Wakuu katika idara ya polisi wanasema kuwa marekebisho katika sheria yatapunguza nguvu katika idara hiyo, huku washikadau wakisema kuwa mapendekezo yaliyotolewa na Jaji Philip Ransley baada ya uchaguzi mkuu mwaka 2007 lazima yatimizwe. Kwa sasa Wakenya wanasubiri kuona mwafaka utakaopatikana. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.
Mwanamume mmoja aliyeporwa mali ya thamani ya mamilioni ya pesa na mkewe amemwomba Jaji Mkuu Willy Mutunga kuingilia kati kesi yake ili arejeshewe mali aliyopoteza. Mwanamume huyo anadai mkewe walioishi naye kwa miaka 45 amemlaghai mali ya thamani ya shilingi milioni 60.
Jumba hili la ghorofa tatu na kituo hiki cha mafuta ya petroli ni baadhi ya mali ambayo Mohamed Ali Abdallah anadai kunyang'anywa na mkewe Mary Njeri Mohamed. Mwanamume huyo kutoka eneo la Majengo mjini Embu anasema mkewe ambaye ameishi pamoja naye kwa miaka 45 ameiuza mali yake yote ya thamani ya shilingi milioni 60 na kutoweka. Miongoni mwa mali hiyo ni kipande cha ardhi ya ekari 7.5 anachodai mkewe alikiuza yeye alipokuwa hospitalini.
04 alipeana petrol station akanidanganya na kombolesha, sikujua kama anauza. Na tarehe 3 mwezi wa 6 011 nikafukuzwa kwa shamba, anauzia Embu College, na nikapata hasara kubwa sana kwa hiyo shamba yangu.
Ni kesi anayosema imemshinda hata baada ya kufika mahakamani kumshtaki mkewe, kwani anadai kesi hiyo imekuwa ikijivuta tangu mwaka 2013 hata baada ya mahakama kumpata mwanamke huyo na hatia. Aidha, Mohamed anadai kupokea vitisho vya kuuawa mara kwa mara kutoka kwa watu wanaomtaka achane na kesi hiyo.
Kuja Embu wakanitafuta huko kwa tauni kwa nyumba yangu mwaka uliokwisha. Walipokuja watchman akaita polisi, wakaja wakatoroka. Kutoka wakati huo walianza kuja Majengo, wamekuja mara 4 Majengo. Ndio Disemba nilitoroka mimi nikaenda Mombasa.
Na sasa kwa pamoja na muungano wa Waislamu wanaoishi mjini Embu amemtaka Jaji Mkuu Dr. Willy Mutunga kuingilia kesi yake arudishiwe mali aliyopoteza. Agnes Penda, KTN News.
Marakwet, zaidi ya nyumba 100 zimeripotiwa kuteketezwa huku mamia ya wakazi wakiachwa bila makao katika kaunti hiyo, katika eneo moja la kaunti hiyo ya Elgeyo Marakwet. Hii ni baada ya koo mbili kudai kumiliki kipande cha ardhi kinachomilikiwa na jamii moja inayoishi baina ya koo hizo. Francis Mtalaki na maelezo kamili.
Jinsi vifaranga hawa wanavyotafuta vyakula kwa mgeni yoyote, si rahisi kudhani kuwa kiwewe kiko hapa, lakini jinsi unavyopiga darubini na kutembea mita chache ndivyo utakavyokubali kuwa hali si hali. Afisa huyu wa polisi anafukua mabaki ya nyumba hii, ishara tosha ya chuki na uhasama baina ya koo mbili zinazoishi hapa. Inadaiwa wanaoishi katikati ya koo hizi mbili sasa wamejipata matatani baada ya koo hizo kudai umiliki wa kipande hicho cha ardhi, huku kila mmoja akiamua kuchoma makazi yao na kuwafurusha.
Tumekimbilia kwa majirani, naye kuishi kwa majirani imekuwa shida. Unaomba chakula ya watoto, mara unaomba manguo ya watoto, sababu manguo zimechomeka zote. Sasa hatuna namna yoyote kama wamama.
Wengine wanalala kwa mamawe huko, hatujui hata watoto wetu wengine wako wapi, kwa sababu vile tunatoroka tu watoto, kila mtu anaenda njia yake. Hata saa hii sasa tuko tunafikiria watoto wamefungua shule, tutafanya nini? Ndio hii vitabu imechomwa.
Utata huu wa ardhi sasa umesababisha wenyeji hawa kuishi kwa hofu, huku zaidi ya nyumba 100 kuteketezwa moto na mamia wakiachwa bila makao.
Ile kitu tamwambia serikali kama hiyo silaha bado iko, kumbe bado iko area hii, tafuteni vile nyinyi naweza kutoa hiyo silaha, alafu watoto ya watu akae amani.
Ni hali ambayo ilimlazimu mkuu wa idara ya usalama bonde la Ufa Osman Warfa kufika hapa na kufanya kikao na wakaazi kujaribu kutuliza hali sawia na kutafuta mwafaka.
The government will recruit NPRs for them where necessary, on condition that all the illegal firearms ambaye being held by the youth here zirudishwe.
Just like the way it is happening in the North Rift. Let them register their firearms and in exchange we'll give them NPRs, National Police Reserve. We are willing to do that. But the first step has to come from them.
Warfa vilevile waliwataka wale ambao wanamiliki silaha kinyume cha sheria kuzisalimisha katika kituo cha polisi. Kulingana na wakazi, suluhu ya vita hivi ni mpaka kuwekwa.
Huku mjadala kuhusu iwapo mkataba wa sukari kati ya mataifa ya Kenya na Uganda upo au la, mmoja wa washirika wakuu katika sekta hiyo katika kampuni ya sukari ya Nzoia ametangaza mikakati ya kuimarisha mitambo yake ili kujiweka katika nafasi nzuri ya kupeana ushindani wakati mkataba mwingine wa soko huru kutoka mataifa ya COMESA utakapoanza kutumika rasmi mwezi Machi mwaka ujao. Robert Wanyonyi na taarifa hiyo.
Kama hawana habari, tuwapishe habari wale ambao wanazungumza. Habari iko ya kwamba sisi tunaleta power generation inatoka Uganda.
Ni msimamo aliotoa mwenyekiti wa bodi ya kampuni ya sukari ya Nzoia Joash Mang'oli baada ya mzozo kuzuka kuhusu mkataba wa kibiashara unaosemekana kutiwa saini na marais Uhuru Kenyatta na mwenzake Yoweri Museveni wa Uganda.
Factory zinafanya kwa sababu ya stima. Sasa kama wewe unataka sukari isiletwe na wakate stima, sasa sukari hata kwenu mutatoa.
Lakini wasimamizi wa kampuni ya Nzoia wamejitokeza na kuyapinga vikali madai hayo, huku wakiyataja kuwa uvumi mtupu.
Kama jirani unataka uko na shortage mahali, utaenda ombe jirani ama utaenda kuomba mtu kutoka mbali?
Kule Uganda kampuni za sukari zote siko na mashamba kama hii yetu ya nuclear. Wanatoa miwa yao wenyewe. Kwa hivyo hawana cost ya kununua, hao ni kupanda tu. Lazima hii iwe kwa mafikiro yao ndio wajue kwa nini labda sukari inatoka Uganda cheap. It's not cheap.
Mang'oli amedai kuwa wanasiasa wameamua kujitenga na ukweli juu ya mikataba mbalimbali inayoweza kuwaumiza wakulima wa miwa, huku wakijihusisha na uvumi. Aidha, mwenyekiti huyo ametangaza mikakati ambayo anasema kuwa inanuia kuimarisha hali ambayo kampuni hiyo itaanza kuzalisha sukari ambayo italeta ushindani katika mataifa mengine ya kanda hii.
Tayari tumechukua nafasi ya kuzungumza na president na deputy president na minister wa agriculture na minister for finance kuweka mikakati ambayo itawezesha kampuni hii ianze line nyingine ya kushaka miwa mingi.
Katika muda wa majuma matatu yaliyopita, wanasiasa wamekuwa wakikabiliana vikali juu ya mkataba huo wa sukari, hoja za kukinzana zikishamiri kuhusiana na suala hilo. Ni mpango ambao wasimamizi wa kiwanda cha sukari cha Nzoia wanasema kwamba iwapo utakamilika vile ulivyopangwa, basi utasaidia pakubwa katika kuimarisha mitambo katika kiwanda hiki na vile vile kusaidia kuzalisha bidhaa ambazo zitapata ushindani katika mataifa mengine. Robert Wanyonyi, KTN Leo.
Mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa. Asante sana kwa kuchagua kutazama taarifa za KTN Leo. Kesho pia ni siku, tukutane panapo majaliwa. Usiku mwema.